Sema wakati anazungumza kwa habari ya Maria, ile malaika anasema utamuita jina lake Yesu, maana huyo ndiye atakayeichukua dhambi ya ulimwengu. Nani nabii aliyekuja akasema nimekuja kwa ajili ya kubeba dhambi zenu? Wote walikufa, walibaki huko huko, walibaki huko huko, walisubiri aingie mwanaume, walisubiri aingie mwanaume Yesu. Alipoangikwa msalabani, walidhani ndio wamemaliza, wakakuta hakuna anayechana pazia, linapasuka lenyewe. Hata lile hekalu lao, hata lile sanduku la agano linapoteza ile thamani tena. Yesu anasema nimekuja mwenyewe, ile hekalu nilisema nitalivunjeni, nitalijenga kwa siku 3. Anahamisha hekalu kutoka kwenye majengo, analileta kuwa ni miili yetu, na ndani yao wote ambao wanamwamini Yesu, wamempokea Yesu, Yesu amefanya miili yao kuwa hekalu lake. Wanayo neema, wanayo mamlaka. Nataka niwaambie wote mnaosikia sauti hii, kama bado hujaokoka, kama bado hujamrudia Mungu, umwamini Yesu leo. Yesu anakuita, anataka kukuokoa. Si kwa lazima, ni kwa upendo, ni kwa upendo, una hiari. Lakini nataka nikwambie, kama unataka kwenda mbinguni, kumwamini Yesu ni lazima, kuokoka ni lazima, kuzaliwa mara ya pili ni lazima. Ndio maana Yesu alikutana na yule mtu mmoja mkuu wa masina mkuu ambaye alikuwa anazungumza, alimfuata Yesu wakati wa usiku. Biblia inasema anamwambia, Bwana, nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele? Na yeye ni mtu mwalimu wa siku nyingi katikati ya Wayahudi na kwenye masinagogi huko. Biblia inasema Yesu alimwambia, kama msipozaliwa mara ya pili, uzima wa milele sahau.